Wanafunzi na wasalimu mcha jioni siku ya leo nikitumai kwamba mu wazima na mu salama salmini. Siku leo ni siku ambayo nataka tuweze kujifunza na tuweze kuangalia kuhusu virejeshi. Na jinsi ambavyo mnafahamu kwamba Kiswahili hutakizungumza au hutakisema vizuri usipojua jinsi ambavyo inaweza kuelekeza maelezo yako haswa kwa kuweza kutumia virejeshi. Kwa hivyo nataka kwa leo tuweze kuangalia tujue kirejeshi ni nini, alafu baadaye tuangalie virejeshi, mifano ya virejeshi. Kwa hivyo nitaanza kwa kuweza kutoa maana ya kirejeshi. Nataraji kwamba kila mtu ako na kitabu cha kwake, pia utakuwa unaandika kazi hino. Kirejeshi. Nasema kwamba kirejeshi ni kiambishi kinachotiwa. Hiki ni kiambishi kinachotiwa katika kitenzi, ya kwamba ni kiambishi kinachotiwa katika kitenzi, kiambishi kinachotiwa katika kitenzi, kiambishi kinachotiwa katika kitenzi ili kurejesha tendo kwa mtendaji, ili kurejesha tendo kwa mtendaji. Kwa hivyo nimesema kwamba kirejeshi ni kiambishi kinachotiwa katika kitenzi, kinachotiwa katika kitenzi ili kurejesha tendo kwa mtendaji, ili kurejesha tendo kwa mtendaji. Unajua, unapozungumzia kuhusu kiambishi ni sehemu tu ya neno ambayo inatiwa. Kwa mfano, tulipokuwa tunasoma kuhusu mnyambuliko wa vitenzi, tulisema kwamba kuna sehemu ya neno ambayo itaongezwa kwenye kitenzi ndiposa neno hilo liweze kuleta maana tofauti na ile ya kwanza. Kwa hivyo pia hapa iko hivyo, kuna sehemu ambayo tutaongeza kwenye hilo neno ndiposa iweze kufanya nini? Iweze kuturejesha, inakurejesha nyuma kutoka neno rejesha, inakurejesha nyuma kwa yule ambaye anafanya kile kitendo, ndio mtendaji huyu. Tuone mfano. Tuko na virejeshi ambayo nataka tuweze kuviangalia. Virejeshi ambayo nataka tuweze kuviangalia ni hivi. Virejeshi, kuna kirejeshi o kama cha kwanza, kuna kirejeshi amba kama cha pili, na mwisho kuna kirejeshi ndi. So hivi ni virejeshi ambavyo nataka tuweze kuvizungumzia: kirejeshi o, kirejeshi amba na kirejeshi ndi. Taanza na cha kwanza, kirejeshi o. Utagundua kwamba kirejeshi o hiki huwa kinatumika mara mbili au katika njia mbili. Hiki hutumika katika njia mbili. Kwa hivyo tutasema kwamba hapa hutumika, na nitaangalia kila njia kwa kifupi sana. Hutumika kwa njia mbili. Njia hizi ni zipi? Njia ya kwanza tunasema kwamba hii tunatumia kwamba kuna o awali, kirejeshi o awali, na njia ya pili nasema kwamba kuna kirejeshi o tamati. Hii ni awali, pia inaweza itwa kama mwanzo, na pia kuna kirejeshi tamati. Kwa hivyo nataka tuweze kuangalia cha kwanza kwa sababu ni rahisi sana. Nataka tuweze kupitia kirejeshi cha kwanza. Mtaniruhusu niweze kutoa hino hapa kama tumeweza kuandika. Nataka tuweze kuangalia kirejeshi cha kwanza, na kirejeshi hichi ni tunasema kwamba kirejeshi o hiki hapa. Kwa hivyo tutaanza na kirejeshi o, kirejeshi o awali.
Kwa kifupi sana utagundua kwamba kirejeshi hiki kazi ambayo inafanya kwamba kinakuja kabla ya kitenzi. Kwa hivyo nasema kwamba hapa huja kabla ya kitenzi, huja kabla ya kitenzi. Na nitataka tuweze kutoa mfano, nitatoa mifano hapa kumaanisha katika sentensi huwa tuko na nomino, alafu kuna kitenzi, alafu kuna yale aina zingine ya maneno pale. Wacha nitumie mfano huu, na nitasema mfano wa kwanza. Naweza sema kwamba mfano niseme lebasi. Lebasi ni vazi, lebasi ni vazi. Niseme kwamba lebasi walizo, lebasi walizo, napigia mstari zo, lebasi walizoringia kwenye maringo, lebasi walizoringia zimefanya nini? Zimepotea. Lebasi walizoringia zimepotea. Lebasi walizoringia zimepotea. Kwa hivyo ukiangalia hapo utagundua kwamba hino ambayo tumepiga kijistari hapa ndio inakuwa nini? Kirejeshi o awali. Kwa sababu gani? Katika hii neno hili kitenzi ni neno ringa. Ringa ndio kitenzi. Kwa hivyo hii imekuja kabla ya kitenzi. Kwa hivyo tunasema ni nini? Awali. Huja kabla ya kitenzi. Sawa? Naweza peana jina nyingine niseme kwamba walizovalia. Walizovalia. Kwa hivyo kosa ambalo mwanafunzi hutenda ni hili. Utagundua anafika mahali unapoandika, kwa mfano kama ni insha, unakuja unatenga neno hili, unakuta maandika lebasi alafu aseme walizo, anaacha nafasi alafu anakuja hapa ringia. Hii ni hapana, ni jina moja. Kumaanisha nini? Imetwa pamoja na hiki ambacho tumeweka hapa, hiki ambacho ni nini? Kirejeshi o awali, huja kabla ya nini? Ya kitenzi. Nadhani kila mtu ameshika hiyo. Naweza kupa mfano mwingine. Mfano wa pili, ile kujaliza tu, niseme kwamba gari lililokuja ni lake. Kwa hivyo niseme gari lililokuja ni lake. Nitapigia neno lipi mstari? Hii ndo hapa. Lo. Lo imekuja kabla neno, imetangulia neno gani? Kuja, na kuja ndio kitenzi kwenye hii sentence. Umeelewana? Kwa hivyo hii itakuwa ni nini? Ni o awali, kabla ya kitenzi. Huyu ndiye anakuja. Nakumbuka kabla ya ni aina gani ya neno? Hii tunasema kwamba ni vihusishi, uhusiano baina ya nomino na tendo au nomino mbili. Kwa hivyo kabla ya, mbele ya. Kwa hivyo hii inakuwa nini? Ni kirejeshi o awali. Umeelewana? Na nambari ya pili itakuwa kirejeshi o tamati. Kirejeshi o tamati. Na hii sasa ni kinyume cha huyu. Hii inasema kwamba huja baada ya kitenzi, huja baada ya kitenzi, huja baada ya kitenzi. Hii kama ilikuja kabla ya hino, basi katika hii huyu atatoka jilete huku, akuje baada ya kitenzi. Nitakupa mfano. Alafu katika mfano wangu nitatumia sentensi ambayo iko pale juu mwanzo. Lakini kabla niweke mfano, nimesema kwamba mwanzo huja baada ya kitenzi. Hoja pili nasema kwamba huonyesha mazoea ya mtendaji, mazoea kwamba kitu ambacho umekizoea kukifanya. Sawa? Kumbuka mazoea natumia nini? Huu. Kwa hivyo nasema kwamba huonyesha hii Huonyesha mazoea ya mtendaji, huonyesha mazoea ya mtendaji, kitu ambacho amezoea sana kufanya nini? Kukifanya. Acha tuchukue mfano hapa. Mfano nataka nitumie sentensi ya kwanza au ya pili ambayo tumeandika pale. Niseme kwamba acha nitumie ya pili. Gari lililokuja ni lake. Kwa hivyo hapa nitaanza kwa kusema kwamba gari li kujalo, gari li kujalo ni lake. Kwa hivyo nimetoa hii ambayo iko hapa. Kumbuka unapotumia virejeshi lazima uweze kuambatanisha na ngeli. Gari ni ngeli gani? Ngeli ya lia, ndio? Gari li, magari ya. Kwa hivyo gari ni ngeli ya lia. Kwa hivyo ukiangalia hapa, kwa sababu huyu ako hapa, nimemtoa hapo, nimempeleka kule mwisho. Kwa hivyo hiki kwa sababu imekuja baada ya kitenzi inakuwa ni kirejeshi o tamati. Tumeelewana? Inakuwa ni kirejeshi o tamati. Mfano mwingine wa sentensi nitasema kwamba mwanafunzi afikae mapema atatuzwa. Mwanafunzi afikae mapema atatuzwa. Ukiangalia hapa, afikae ndio huyu ako hapa, na mtu ataniuliza mbona ni o tamati na hapa kuna ye? Swali, mbona hapa ni o, kumaanisha lazima tumalizike kwa nini hapa? Lakini mbona katika hii tumeweka ino? Nitakupa tanbihi au note ambayo nataka uweze kutambua mbona hapa tumetumia ye, na nitakueleza hivi katika tanbihi yetu ya kwamba katika ngeli ya awa tutasema hivi kama tanbihi yetu tuseme kwamba katika ngeli ya awa, katika ngeli ya awa koma, katika ngeli ya awa koma, umoja kwa mabano, au tuweke umoja kwa mabano, weka hilo umoja kwa mabano, o rejeshi huwa ni ye. O rejeshi huwa ni ye. Sasa usije useme kwamba mwanafunzi afikayo mapema. Hapana, ye, kwa sababu ni ngeli ya awa peke yake. Hizi ngeli zingine enda jinsi ambavyo weka o pale mwisho, lakini katika ngeli ya awa kirejeshi hiki hutumika kama nini? Ye. Tumeelewana pale? Kwa hivyo ndio tunasema kwamba ni kirejeshi o awali na o tamati. O awali na o tamati. Niruhusu niweze kupa mfano wa sentensi ambao utafanya kwa wakati wako kama zoezi, sentensi moja tu au mbili peke yake, alafu utazijaribu, majibu utayaweka pale. Swali la kwanza, badili sentensi hizi. Swali ya kwamba badili sentensi hizi, badili sentensi hizi ziwe katika o rejeshi tamati, ziwe katika o rejeshi tamati, ziwe katika o rejeshi tamati. Mfano kwanza sentensi nitakupa mbili peke yake, zingine utatafuta, alafu ujaribu kuona kama utageuza sentensi hiyo uitie katika o rejeshi tamati. Mfano wa kwanza, kisu kinolewacho, kisu kinachonolewa hukata. Pole. Kisu kinachonolewa hukata. Mfano wa pili wa sentensi ambayo nitataka uweze kujaribu, ambayo inasema hivi ya kwamba tatizo linalotatiza hutatuliwa. Kitanzandimi, tatizo linalo Tatiza hutatuliwa. Jambo la kwanza katika sentensi hizi, tambua pale ambapo kuna o rejeshi. Kumbuka o rejeshi yetu imekuja kabla ya kitenzi, kwa hivyo ni hizi. Kwa hivyo jaribu sana uhakikishe kwamba hii umeitoa umeipeleka kule, huko ndio utakuwa umebadili sentensi hizi zimeingia katika nini? O rejeshi tamati. Nadhani utajaribu maswali hayo, alafu majibu utaniandikia pale chini. Kuna swali? Swali utauliza baadaye. Haya, tuangalie kirejeshi amba kama nambari ya tatu au ya pili au ba. Kirejeshi amba. Kirejeshi amba. Na katika kirejeshi amba utagundua kwamba hutumiwa kwa kuongezea kirejeshi o. Hii amba itatumika kwa kuongezea kirejeshi o. Na o hutokea wapi? Hutokea mwisho kulingana na ngeli au nomino husika. Utasema kwamba hutumiwa kwa kuongeza au kuongezea kirejeshi o. Kirejeshi o. Lakini o itaongezwa na wapi? Itaongezwa na mwishoni, mwisho mwa amba. Mwishoni. Ongezwa mwishoni kulingana na ngeli au nomino husika. Kulingana na ngeli au nomino husika. Kulingana na ngeli au nomino husika. Nitatoa mifano hapa. Nitatoa mifano. Mfano wa kwanza naweza sema hivi. Mfano wa kwanza naweza sema hivi kwamba gari ambalo ukiangalia utagundua kwamba kulingana na hoja yetu pale juu tayari kuna amba, lakini pia kuna o ambayo imekuja mwishoni mwa neno amba. Kwa hivyo gari ambalo linakuja ni la mwalimu. Gari ambalo linakuja ni la mwalimu. Gari ambalo linakuja ni la mwalimu. Sasa gari ni ngeli ya lia, ndiposa tumeweka hii. Nikuja katika ngeli ya kivi nitasema kwamba kisu ambacho, kwa sababu ni ngeli ya kivi, kisu ambacho kulingana na sentence hii, kisu ambacho kinanolewa hukata. Cho imekuja baada ya nini? Ya amba hapa. Tumeelewana? Haya ndio matumizi ya amba. Kuna sehemu nyingine utauliza swali useme kwamba andika sentensi hii bila kutumia amba. Kwa mfano sentensi hino, gari ambalo linakuja ni la mwalimu. Niambie kwamba andika sentensi hii bila kutumia amba. Ni rahisi sana. Nitafanyaje? Nitachukua hii ambayo tumeweka hapa o rejeshi, nikuje niweke kwenye hii hapa katikati, niseme gari linalokuja ni la mwalimu. Umeelewana? Kwa hivyo nitakuwa nimeandika sentensi hii bila kutumia nini? Amba. Hata hii ambayo tumeweka hapa. Kisu kinolewacho hukata. Nikitumia amba nitasema nini? Kisu ambacho kinanolewa hukata. Kwa hivyo naweza toa, nikitoa amba nitakuwa nimerudisha sentensi yangu katika nini? O awali au o tamati. Haya ndio matumizi ya kirejeshi amba. Kwa hivyo tena utajiongeza mfano wa sentensi yako pale, sentensi 3, 2, 6. Nadhani unaandika hizo sentensi. Jiongeze sentensi moja pale, nakupa muda wa nusu sekunde. Muda wa nusu sekunde. Haya, nataraji umeandika. Kwa hivyo au useme kwamba chama ambacho kinaundwa ni cha Gen Z. Chama ambacho kinaundwa ni kizuri.
Chama ambacho kinaundwa ni kizuri. Sawa? Mwisho kabisa tunaangalia sasa kirejeshi ndi. Kirejeshi ndi. Kama una swali, basi swali nakili chini alafu litume. Kirejeshi ndi. Kama cha kirejeshi ndi. Na kirejeshi ndi nacho pia ni rahisi. Mwanzo kabisa hutumiwa kwa njia mbili. Kirejeshi ndi hutumiwa kwa njia mbili. Njia ya kwanza ambayo kirejeshi ndi hutumiwa kwa njia mbili. Njia ya kwanza ambayo kirejeshi hutumiwa, utagundua kwamba hutumiwa pamoja na nafsi kwa njia ya kusisitizia nafsi au kusisitiza nafsi. Kwa hivyo nitasema kwamba hutumiwa pamoja na nafsi kwa njia ya kusisitiza nafsi hiyo. Hutumia pamoja na nafsi kwa lengo au njia, kwa lengo la kusisitiza nafsi hiyo, kwa lengo ya kusisitiza nafsi hiyo. Nitapeana mfano. Unajua kwamba tuko na nafsi ngapi? Tatu. Umoja, wingi, umoja, wingi. Kwa mfano, nitasema nikitumia nafsi ya kwanza umoja, nitasema mimi, wingi mimi, alafu wingi ni sisi. Wacha nifanye hivi ndio tuweze kushika. Hapa nitaweka umoja hapa na hapa niweke wingi. Alafu niseme mimi, wewe, wewe, alafu yeye. Kwa hivyo wingi wa mimi ni sisi, nyinyi, alafu hapa ni wao. Kwa hivyo ninapotumia ndi, nitakuja niseme mimi ndimi, mimi ndimi, nasisitiza nafsi. Kwa wingi itakuwa nini? Sisi ndisi. Utagundua kwamba nikiandika hivi nachukua sehemu ya pili ya nafsi au silabi ya pili ya nafsi naongeza kwa ndi. Tuangalie ingine. Wewe ndiwe, nimechukua hii we nimeweka hapa. Nyinyi ndinyi, hino hapa nimechukua hii nimeongeza hapa. Hapa itakuwa yeye ndiye, wao ndio, wao ndio. Kwa hivyo sehemu ya pili nachukua nikiweka pale, kumaanisha kwamba kirejeshi hiki hutumika pamoja na nafsi kwa kuweza kusisitiza, kwa kuweza kusisitiza. Na hii ni rahisi sana kuja kwenye mtihani. Bora umejua nini nafsi zote. Chukua sehemu ya pili, silabi ya pili, ongeza kwa ndi, ongeza kwa ndi, ongeza. Ukifanya hivyo basi umetumia kiambishi ndi. Mwisho, sehemu ya pili itasema hivi kwamba ndi pia hutumia. Kumbuka mwanzo tumesema unatumia pamoja na nafsi kwa lengo la kusisitiza nafsi hiyo. Pili ni kwamba hutumika pamoja na kirejeshi cha ngeli. Hutumika pamoja na kirejeshi cha ngeli. Hutumika pamoja na kirejeshi cha ngeli ya nomino husika kwa kama kionyeshi. Hutumika pamoja na kirejeshi cha ngeli kwa nomino husika, kwa nomino husika Kama kwa nomino husika kama kionyeshi, kama kionyeshi. Nitachukua mfano hapa. Mfano nitasema kwamba gari linalokuja ndilo hilo. Mfano, gari linalokuja ndilo hilo. Gari linalokuja ndilo hilo, kumaanisha kwamba imetumika pamoja na nafsi ino kama kionyeshi. Kionyeshi na ashiria, kiashiria lile pale. Gari linalokuja ndilo hilo. Mwanafunzi anayesoma ndiye yule. Umeelewana? Kwa hivyo ninapotumia kirejeshi ndi hutumika katika sehemu mbili. Mwanzo pamoja na nafsi kusisitiza, pili pamoja na kirejeshi kwa minajili ya kufanya nini? Kurejelea au kuonyesha nomino husika kama kionyeshi, kama kionyeshi. Nataraji kwamba kipindi chetu kimeweza kufanikisha na umeweza kuelewa sana matumizi ya virejeshi. Mwanzo nimesema kwamba kuna kirejeshi o ambacho kinatumika katika sehemu mbili, o awali na o tamati. Pili tukasema kwamba o awali inakuja kabla ya kitenzi na o tamati inakuja baada ya kitenzi. Tukaangalia matumizi ya amba. Tukasema kwamba amba nayo inapotumika ni kwamba inatumika pamoja na o, inatumika pamoja na o. Na tukasema katika ngeli ya awa hatutumii o bali tunatumia nini? Ye, unapotumia amba, na si amba peke yake. Mwisho tumeweza kuangalia kirejeshi ndi. Kuangalia kirejeshi ndi na tumesema kwamba inatumika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza pamoja na nafsi na inasisitiza nafsi hiyo. Sehemu ya pili inatumika pamoja na kirejeshi cha ngeli kwa nomino husika kama kionyeshi, inaashiria, inaonyesha. Nadhani kwamba somo letu limeweza kufika tamati, na ombi langu ni kwamba utafanya marudio kwa wingi sana, na kama kuna swali huna budi kuweza kuuliza swali. Sadakta.